Yanga niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mkutano wetu mkuu wa dharura siku ya kesho, Jumamosi, katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Na miongoni mwa ajenda zetu, ya kwanza itakuwa ni kuhusiana na mashindano ambayo tunashiriki, tulioshiriki mwaka jana na haya tunaendelea nayo. Pia kutakuwa kuna swala la katiba, kwa sababu hata kipindi kile cha uchaguzi kulikuwa kuna swala la katiba ya 2010, sijui na katiba ya nini. Kwa hiyo vitu hiyo mara nyingi vinaamuliwa kwenye mikutano kama hiyo ya kesho. Pia mwenyekiti wetu atazungumzia swala la mapato, matumizi ya ligi na hii mechi za kimataifa, ili wanachama wetu na mashabiki waweze kujua, kwa sababu ni swala na haki yao pia kufahamu hilo swala la matumizi ya klabu inakwendaje na kipi kinaingia na kipi kinatoka. Agenda nyingine itakuwa ni kuwashukuru wajumbe wa kamati ya utendaji au viongozi ambao wamemaliza muda wao, kwa sababu muda miezi kadhaa iliyopita tulifanya uchaguzi. Katika chaguzi hizo kuna watu ambao muda wao ulikuwa umekwisha na hapa kuna wengine wanaendelea, lakini kwa wale ambao muda wao umekwisha au hawataendelea, ni busara na hekima kutoa shukurani kwao, kwa sababu bila wao, bila mchango wao, bila kushirikiana na sisi tusingefika hapa tulipofika, kwa sababu wao ndio walitutoa huko tulipotoka kuja mpaka hapa na kukabidhi kijiti kwa hawa ambao wamekuja na kuendelea nao. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la heri na busara kama familia ya Yanga kutoa shukurani. Agenda nyingine itakuwa ni maendeleo kwa ujumla ya timu yetu. Kama muona ndugu zetu wa Simba nao wako kwenye mchakato huo sasa hivi kupata bilionea Dewji yuko tayari kuinvest kwenye ile timu, na unapoona mwenzako anafanya jambo la maendeleo sio vibaya na wewe ukaangalia kwa bwana, kwani twende hatua gani?